Rafi Eitan akiwa anasikiliza hiyo taarifa ya habari rohoni akapata mshawasha. Taa ikawaka kichwani mwake. Akapata wazo namna gani kwa kutumia hayo maadhimisho ya miaka 150 ya uhuru wa Argentina. Watatua na ndege ndani ya Argentina na hakuna mtu hata mmoja atawatilia mashaka hata chembe. Kesho yake aliporejea tena ofisini kwenye kikao chake na bosi wake Isa Harel. Akaweka mezani wazo ambalo alikuwa nalo. Akampa Isa wazo lake namna hii. Kwamba pengine wamekuwa wanafikiria ndivyo sivyo. Yaani wameweka mkazo zaidi kufikiri namna gani wataingia na ndege au meli. Na kisha wakikamilisha operation kuondoka na ndege hiyo au meli. Rafi akamweleza Isa kwamba anafikiri kwamba maafisa wote wa task force ambayo itatumika kumkamata Eichmann si lazima waingie Argentina kwa usafiri wa pamoja. Yaani kwamba swala muhimu zaidi ni kuondoka pamoja lakini sio kuingia pamoja. Ni lazima kuondoka pamoja kwa sababu watakuwa na package ambayo wanapaswa kuilinda. Lakini hakuna ulazima wa wao kuingia Argentina kwa pamoja. Na akaongeza zaidi kwamba itakuwa ni kwa faida zaidi wasipoingia pamoja kuliko kuingia kwa pamoja. Yaani kwamba wanaweza kutumia weledi wao wa kishushushu kuwaingiza kinyemela maafisa wao kwa kutumia hati bandia za kusafiria. Kisha wakafanya operation na kumkamata Eichmann. Changamoto pekee ambayo watakuwa nayo ni namna gani ambavyo wataondoka kwa pamoja wakiwa na Eichmann. Na hapo ndipo inapokuja yale maadhimisho ya siku ya uhuru ambayo jana yake Rafi Eitan alikuwa akiangalia kwenye taarifa ya habari. Kwa kuwa maadhimisho hayo ya miaka 150 ya uhuru wa Argentina, Jenerali Aramburu alikuwa anataka yawe ya kihistoria. Hivyo alikuwa anategemea kwamba viongozi wa mataifa mengi na wanadiplomasia wa kimataifa wataalikwa kuhudhuria maadhimisho hayo. Kwa hiyo Rafi Eitan alikuwa anataka Mossad ifanye uratibu na Wizara Mambo ya Nje ya Israel, waone kama wanaweza kupata mwaliko kwa ujumbe wa serikali ya Israel kuhudhuria maadhimisho hayo. Mpango wa Eitan ulikuwa ni kwamba maafisa wa Mossad wakimaliza operation na kumkamata Eichmann, watumie ndege ambayo itabeba ujumbe wa serikali ya Israel kuondoka kwa pamoja na kumtorosha Eichmann kutoka Argentina. Kama kawaida, wakalifanya utafiti wazo hili kwa siku kadhaa, kuona faida na hasara zake. Na mwishoni Isa Harel akalipitisha kwamba wazo hili ni bora zaidi kuliko mawazo yale ya mwanzo. Japokuwa wazo hili linaweza kuonekana kama ni jepesi, lakini lilikuwa na ugumu zaidi kwenye utekelezaji kama ambavyo baadaye tu kidogo utakuja kuona. Kwa hiyo hatua ya kwanza ilikuwa ni kwa Isa Harel kuwasiliana na Wizara ya Mambo ya Nje kuhakikisha kwamba serikali ya Israel wanapata mwaliko kushiriki maadhimisho hayo ya siku ya uhuru. Na wakati Wizara ya Mambo ya Nje wanashughulikia na kupata mwaliko, Isa na Eitan wakajikita kwenye kuunda kikosi ambacho kitafanya operation hiyo. Operation hii ilikuwa tofauti na operation nyingine zote ambazo mpaka muda huo Mossad walikuwa wamewahi kuzifanya. Kwa hiyo Isa Harel alitaka kwamba maafisa ambao watahusika kwenye operation hii, kila mmoja awe na kitu fulani cha kipekee kabisa ambacho kwa upekee wake utasaidia kuleta ufanisi wa hali ya juu wa operation. Kwa hiyo Isa Harel na Rafi Eitan wakakaa chini na kuanza kukuna vichwa kusuka kikosi. Kila afisa ambaye alikuwa anachaguliwa kwenye kikosi hiki alikuwa anachaguliwa kwa sababu maalum ya kipekee. Afisa wa kwanza kupendekezwa awemo kwenye task force ya kwenda nchini Argentina alikuwa anaitwa Ephraim Iran. Huyu bwana hakuwa jasusi wa Mossad moja kwa moja, bali alichukuliwa na Mossad mahususi kwa ajili ya operation hii. Kutokana na uadhimu wake wa kuifahamu Argentina na watu wake na tamaduni zake pengine kuliko Muisraeli yoyote kwa kipindi hicho.
Huyu bwana kwa miaka mingi alikuwa ni msomi ambaye alikuwa anafanya utafiti juu ya maisha ya Waisrael waliolowea Amerika ya Kusini kwa karne kadhaa. Shughuli yake hii ya utafiti huo ilimpelekea kuishi nchini Argentina kwa miaka mingi na kumfanya aielewe Argentina na watu wake kwa undani sana. Ilan alikuwa anaongea lugha zaidi ya 5 kwa ufasaha: Kiingereza, Kiebrania, Kihispaniola, Kireno, Kifaransa, Kijerumani na Kiarabu. Zote hizo alikuwa anazijua vyema. Kutokana na uelewa wake mkubwa wa nchi Argentina, watu wake na tamaduni, Mossad walimchukua mahususi kabisa kwa ajili ya operation hii. Isa Harel alikuwa anataka kwamba maafisa wake kuanzia dakika ya kwanza ambapo watakanyaga mguu kwenye ardhi ya Argentina, hataki waulize jambo lolote kutoka kwa raia wa Argentina au waongoza watalii au hata ujumbe wa serikali ya Israel ambao watakuwa hapo Buenos Aires. Isa Harel alikuwa anataka Ephraim awe kama living encyclopedia kwa maafisa wake, yaani ashughulike na kila kitu, kuwaongoza mitaani, kuwasaidia kupata hoteli salama, kupanga nyumba au kununua, kuingia migawani, kujua taratibu na tabia za polisi wa Argentina, kupata vibali vya vyombo vya usafiri, taratibu za airport, bandarini, ofisi za serikali na kadhalika. Yaani kwa kifupi, kama ni living encyclopedia, walikuwa na muhitaji Ilan kwa sababu walikuwa na kwenda kufanya operation kwenye nchi ambayo maafisa wake wengi itakuwa ndio mara yao ya kwanza kukanyaga mguu. Kipindi hicho hakuna mtandao wa internet au usambaji mzuri wa taarifa za kukufanya ufanye utafiti wa eneo ukiwa mbali. Taarifa pekee ya eneo ambayo ungeweza kupata ni kutoka kwenye majarida ya utalii ambayo kama tujuavyo huwa hayatoi picha halisi wa mwenendo wa maisha kwenye eneo. Kwa hiyo Mossad wakamchukua huyu Ilan ambaye alikuwa anaishi hapo Argentina kwa miaka mingi, aweze kuwaongoza kwenye masuala yote pindi task force ikiwasili kutekeleza operation. Huyu alikuwa mtu wa kwanza kwenye hii task force ambayo Isa Harel na Rafi Eitan walikuwa naisuka. Afisa wa pili ambaye walimweka kwenye hii task force ya kwenda nchini Argentina alikuwa anaitwa Shalom Dani. Huyu jasusi shughuli yake mahususi ambayo alikuwa anaifanya ndani ya Mossad ilikuwa ni kugushi nyaraka. Mara kadhaa miaka ya baadaye Isa Harel amewahi kunukuliwa akisema kwamba hajawahi kuona binadamu ambaye alikuwa na uwezo wa ajabu wa kugushi nyaraka kufanana na Shalom Dan. Shalom alikuwa na uwezo wa kugushi nyaraka na ikawa kwa 100% kama nyaraka halali. Either iwe ni kuiga mwandiko wa mtu au saini, ama kutengeneza document. Yaani alikuwa na uwezo kugushi na usiweze kutofautisha forgery ni ipi na halali ni ipi. Alikuwa na uwezo kipekee kabisa kwenye huo ujuzi wa forgery. Ilikuwa ni dhahiri kwamba kikosi kazi kikifika nchini Argentina kwa muda ambao watakaa hapo, lazima mara kadhaa watakuwa wanahitaji nyaraka fulani fulani toka serikalini, au vibali fulani au hata makaratasi yao kusainiwa na maafisa wa serikali. Isa alikuwa anataka kazi hii ifanywe na Shalom Dani kugushi hizo nyaraka, vibali na saini. Hii shughuli yake ya unguli wa kugushi ilikuwa inajulikana na Mossad pekee. Watu wengi kipindi hicho walikuwa wanamfahamu Shalom Dani kama mchoraji mahiri. Alikuwa anafahamika vyema duniani kwenye ulimwengu wa arts. Namna ambavyo alijijengea jina kwenye uchoraji ulimwenguni ni kisa cha namna yake ambacho nacho twaweza kuandika makala. Yaani kuliwahi kutokea operation fulani hivi ambayo Dani alihitajika aende kwenye maonyesho ya sanaa nchini Hispania akiwa undercover kama mchoraji mashuhuri toka Romania. Huyu Dani siku nyingi tu alikuwa anachora kama hobi. Siku hiyo alipoenda kama undercover nchini Hispania akiwa kama mchoraji toka Romania, likatokea jambo la ajabu sana kwenye hayo maonyesho. Watu wengi wakatokea kuvutiwa mno na kazi zake za uchoraji.
Na michoro yake ikatokea kuwa kati ya michoro bora zaidi ya maonyesho hayo. Matokeo yake akapata mialiko mingine mingi aende kwenye maonyesho mengine nchini Ufaransa, Italia na kwingineko. Operation ilipokamilika Isa akamwambia aitikie hiyo mialiko. Dani akaenda kwenye maonyesho yote hayo na ndani ya miezi michache akawa amejijengea jina kubwa kwenye ulimwengu wa sanaa. Isa akamwambia abakie na hiyo cover ya kufahamika kama mchoraji nguli barani Ulaya. Na atakuwa activated pale tu anapohitajika, kwani cover hiyo itakuja kusaidia kwenye masuala mengi. Kwa hiyo Dani alikuwa naishi maisha kifahari nchini Hispania kama artist mwenye mafanikio. Na hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba mchoraji Shalom Dani ni afisa nguli wa Mossad. Jambo lingine ambalo Isa alikuwa analipenda kwa Dani ni vile alikuwa mtu ambaye kwa umombo tuwasema resourceful. Mtu ambaye anajua kuja na masuluhisho ya changamoto kwa haraka. Mtu ambaye haishiwi mawazo mapya. Mtu ambaye huhitaji kumwelekeza jambo mara mbili. Dani alikuwa ni aina ya jasusi ambaye Isa anaweza kumpigia simu moja tu na kwa sentensi chache kabisa. Nataka waziri wa fedha afe tarehe 11. Na ifanye hii kama ajali. Yani namna hiyo tu. Maneno machache tu, hahitaji backup. Hahitaji umpe plan ya mission. Hahitaji umpe maelezo kuhusu target. Kabla ya hiyo tarehe 11 utasoma kwenye vyombo vya habari kwamba waziri wa fedha wa Ufaransa amepata ajali ya gari na amepoteza maisha. Alikuwa ni mtu adhimu namna hiyo. Na huyu ndiye alikuwa afisa wa pili wa Mossad kuitwa kwenye hiyo task force. Afisa wa tatu alikuwa anaitwa Yishak Nesha. Huyu jamaa alikuwa tofauti kabisa na watu wote ambao walikuwa kwenye hii timu ya kwenda Argentina. Utofauti wake huu sio kwa sababu ya uhodari, hapana. Utofauti wake ulikuwa ni wa aina ya mtu ambaye hapaswi kabisa kuwa kwenye aina hii ya operation kutokana na kutokuwa na weledi. Yishak Nesha alikuwa ni shushushu ambaye hana stadi yoyote ya kiufundi ya kipekee. Na si stadi tu, bali hakuwa na hata morali kwenye ufanyaji wake wa mambo. Unaweza kujiuliza ni kwa nini Isa Harel amchague shushushu wa namna hii kwenye operation nyeti kama hiyo. Uchaguzi wa huyu shushushu kuwa sehemu ya hii operation unadhihirisha na namna gani Isa Harel alikuwa ni shushushu mwenye jicho la tatu ambaye anaweza kuona mambo ya mbali kama tai. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.